Sheria. Ila nyie vungeni, acheni mimi nikatafute riziki, si unajua mazingira ya tonge muhimu. Kwa nyie tulieni, alafu chukulieni kama mko nyumbani. Sawa?
Sawa.
Inapingwa?
Hapana.
Haipingwi. Basi tula.
Kwa hiyo mwanangu,
Ndugu wangu ndio hivyo bwana, kutoka na mazingira, si unajua? Kama nilivyokuelezea wale machiki mimi nimewachukua, nimewaokota kama ulivyoona, si unajua? Kwa naishi nao pale ile kisela. Wewe mwenyewe unajua mimi unga mwana msela kafungwa, si unajua? Kwa unajua mimi mazingira yote na fight, unajua uni nimeacha. Lakini najua naishi na wanangu kisela kiuni tu naishi. Kwa hivyo yani mdogo wangu.
Mwanangu unajua nini? Ujue mwanangu. Alafu mwanangu kila siku nakuona unachukua machula hivi ambao hawaeleweki, ushaona? Sasa kama hivyo na mademu wawili, mmoja wako mmoja niache mwanao. Wewe unaonaje? Fanya hivyo mwanangu.
Mdogo wangu unajua unaita madharau.
Sasa zao vipi mwanangu tena?
Unajua kama unaita dharau? Wewe unajua kama unaita dharau? Afu dakika za mwisho unajua mimi nakuzingatia na kuchukulia mdogo wangu. Naishi naye maskani, sije kuleta ngolo nje. Afu nachukulia kama unaniweza sana yani. Yaani unakuwa unaniongelea sana kama unaniweza sana. Hizo pigo gani ambazo unaniletea mimi? Eh? Kwa hiyo unachukulia baridi kwa sababu wale wamekuja pale, mimi nionyeshe kabisa kama ile mimi ndo lijali sana, si ndio? Wewe huwezi kumsaidia mtu.
Sikia mwanangu.
Huwezi kumsaidia mtu mpaka ulale naye. Eh? Kwa hiyo unaletea mimi manjegeko, unaletea madharau. Na kusomea kesi kibaharia kiuni. Sije kuletwa manjegeko hata deili moja. Sema unapoenda unaenda longi. Na kupangilia kabisa. Hizo dharau. Kwa hiyo mwana, kwa sababu wale mademu wanaishi geto kwangu mimi kwa sababu mwana machula nini wakali, macho yanaanza kutoka. Mbona huna respect mwanangu wewe?
Sasa Nagwa mimi nimekosea wapi hapo?
Ndio hujui ulichokosea. Kauli gani za kuniambia unataka demu na mimi nichukue demu pale pale? Wewe hujui madada au sio kuishi na masista?
Ni mwanangu mimi nimekuelewa kiofisa.
Mimi sio nitakuleta umafia. Uko unapoenda unaenda kuyatindi. Nitakuonyesha roho mbaya. Nitakuonyesha yani masela jinsi wanavyoishi.
Oya Nagwa kausha basi.
Usinipigie wewe unaongea kauli gani wewe? Sogea hapa.
Oya.
Wewe unaongea unasemaje?
Poa mwanangu.
Wewe nisikilize na kusomea kesi kibaharia.
Hamna mwanangu.
Wewe umeleta dharau.
Hamna, sikia basi.
Usiniambie sikia, unaniambia sikia. Unachukua mikolo wewe. Unachukua, unaniweza sana.
Basi mwanangu.
Unaniweza na kuuliza swali.
Hamna hapa basi mwanangu.
Usishike. Unachukua mipoa. Wewe nitakuleta ulomba, nitakuleta umafia. Mimi mwenzio katili nakwambia kabisa. Wewe usiniambie uniangalie raia vipi? Unachukulia poa? Wewe usinichukulie mimi poa, wewe usinichukulie poa wewe mshamba wewe.
Poa mwanangu, afu mimi mwanao sio.
Mimi mwana wewe nikatae, wewe sio mwanangu, mimi naweza kuwa na mwanangu mshamba mshamba. Toka hapo, ondoka. Kondoka. Tatua. Wewe kishanta nini unakuja hapo naimba imba taarabu, mtoto wewe mtoto wa kike nini wewe? Wewe hujui kuishi na watu, si ndio? Una itikeli. Nitakusomea kesi popote pale. Mshamba tatua sasa. Changanya miguu wewe. We mchumba afu unakuja kuletea mipigo za kiuni hapo wewe. Nitakuteka. Mimi nakupinga afu wewe mshamba tu. Yaani wewe uniambicho wewe mshamba tu. Unaletea mimi una manjege kama manjege kako. Mimi nakukataa sehemu yoyote ile. Mshamba wewe. Rudi tena alafu nikuonyesha umafia. Wewe mimi mwenzio 26 afu nishishi na masela kibao. Mshamba unaletea pigo za kinani za kimentomento hapa. Sheria haipingwi. Na tula alafu ile baridi. Nitakusomea kesi muda wote saa yote. Unaletea mimi nani, unaletea mimi umafia. Mimi mwenzio ananijua, mimi mwenzio 26. Naishi na masela yote. Watoto wa Libya wenyewe wananijua mimi nani. Guantanamo Msese Launi. Kibampa ni hizo sheria kwata. Changanya miguu mbele huko. Kauzie sura watoto wazuri. Mtu mwenyewe mchumba afu unaenda kukaa na mademu, ana unafikiria yaani unaona mademu ndio kila chua au chula tu. Mshamba, mimi naishi na watu ambao wanaitikeli. Sheria adabu. Kibampa ni ba mdogo. Oya. Oya. Mambo vipi?
Poa vipi?
Kakaida.
Makaa.
Utawala. Rudi kwa hapa basi tadondoka huko. Sikiliza bwana, mimi najua ile kwenye mazingira ya kibinadamu au sio? Mimi unijui, wewe sikujui au sio? Sema kuna mazingira fulani lazima tupelekane misondo kama mimi mtoto wa kiume afu mtoto wa kike. Au sio? Mimi yani hapa sikutongozi sikufanya nini. Sema mimi niko na jambo langu kiume, si unajua? Mimi na mazingira yangu nimekuwa mateni.
10,000 au sio? Lakini 10,000 nililokwama, mimi naamini kabisa wewe Sister Du jinsi ulivyo, wewe huwezi kukosa 10,000, mimi nimekupointi kwenye akili yangu. Si unajua? Kwa hiyo nifanyie mazingira unipe 10,000 alafu wewe baridi barafu unapita hivi.
Ewa jadi unanichekesha. Yaani unaomba 10,000 kama unaomba shilingi. Ningekuonyesha 10,000 unaijua wewe?
Ah, mazala uongo. Kwa mimi nimekuwa katuni hapa nachekesha ninapozungumza na wewe. Eh?
Sina hela bwana wewe.
Wewe rudi hapa, sogea hapa. Sogea hapa. Kwa mimi katuni hapa unanichukulia mimi mchekeshaji au sio? Naongea na wewe kwa unanichukulia mimi mchekeshaji? Sikiliza. Nimeongea kistaarabu, kiuni, kisela, sitaki kukuletea mangolwanja, sitaki kukuletea tamaa. Sije kukaba. Nimekaba nikatula. Sasa pigo unazoniletea ndani nikuonyesha mimi mafi yangu ukoje. Nimekomba 10,000 lakini kwenye mazingira sema mimi sina, lakini hizo dharau unazozileta yeye, mimi sitaki kuishi hivyo. Sitaki kuishi hivyo. Nitakuonyesha umafia. Unzio wote wananijua mimi nani hapa. Sikiliza, mimi nataka niishi. Achia.
Acha simu yangu.
Wewe. Achia. Wewe nini wewe mshamba wewe? Wewe mwenyewe mchumba ndo nitakupiga mabusu hapo nabisha sogea. Unapigwa busu maskani kwa masela. Umeguswa hujapigwa unaanza kulialia hapo ukipigwa. Tatua. Toka, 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 toka. Mshamba. Unachukulia baridi, unachukulia poa. Oya wewe. Wewe ningekuvua nguo zote hizo. Mshamba unachukulia baridi, yani unachukulia poa na unachukulia masela ile kawaida. Oya sheria digili chali hatari hatari. Hakuna kucheka na mkuda hata siku moja. Unasemaje? Unasemaje? Oya hii sura ya baba hii. Oya hii sura ya baba. Alafu wewe mwenyewe mbaya tu. Mzuri mamangu mzazi. Mshamba nakusomea kesi kibalia, alafu tunaishi na nyinyi hivi yani sheria. Itikeli adabu. Haina wema, haina sepeto, haina mfagilie nani. Sisi tunaishi na nyinyi mnapotaka. Watu tunaomba 10,000 hapo mnachukulia poa. Sasa ili hapa tambo mimi naenda kuishi na masela na masela naenda kuishi nalo baridi. Mimi nauza hata shilingi 5,000 ili. Usi umetadharau. Mtu mdogo, mtu wa kike, alafu mtu mwenyewe ile unajikuta sister du unajikuta wema uongo. Wewe. Wewe. Sheria itikeli.
Umeona? Kwa hiyo Rashi, yani kiukweli kabisa ni muda mrefu ambao nilikuwa natamani nipate chance ya kuongea na wewe, ila nilikuwa ndio hivyo nashindwa kutokana na pale kwenu jinsi kakako anavyokubana bana nini, kakako wenyewe jinsi alivyo kama Israeli ya Mungu, namuogopa. Lakini leo hii nadhani ni siku mzuri, nitaweza kuongea na wewe, nitaweza kukuambia kila kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana ndani ya moyo wangu. Unajua Rashi, wewe jinsi ulivyo, sura yako, muonekano wako, hata nywele zako aisee, yani ni binti mmoja ambaye una kila sifa ya kuitwa mwanamke kwenye wanawake, na nadhani kwa hilo ndo imekuwa sababu ya mimi kukufanya nikuite na kukwambia kuhusu masomo. Tunavyosoma ni ili tu. Shikamoo kaka.
Kaka, shikamoo.
Paka nyao. Na kusomea kesi nyumbani. Mbona shobo wewe? Toka! Lijali au sio?
Tulikuwa tunaongea tu habari za masomo hapa, kuhusu kusoma.
Ah, unasoma.
Nasoma naye chuo ile darasa la tatu.
Anaisoma na viblichi kama shoga yake Ambaluti uongo. Sikia. Utakuja kutekwa. Afu machizi. Watu ambao wamepagawa, akili zao ziko sawa, wafilimba ulembe. Kuwa makini.
Haya kaka.
Mimi sio kaka yako.
Lakini kwa siwezi kusoma. Umeona? Kwa nimeiacha.
Sasa Mungu ngombe kitu. Mimi nimezingwana na mshikaji.
Mshikaji gani?
Nagwa.
Inatakiwa uamini siku moja moja, ndio unaambiwa yanayosemwa yapo.
Mwangu tumezinguana sana, tumezinguana sana. Lakini ujue mpaka dakika hii hapa mimi nafsi inanisuta. Uje Nagwa mimi kanisaidia vitu vingi sana. Ushaona? Kanisevu kwenye mambo mengi sana. Lakini yote na yote tuachane na hayo. Kikubwa ujue nini? Unapata mademu wawili wale.
Najua.
Wale mademu ujue Nagwa mimi msela wangu. Mwenyewe unajua, ushaona? Sasa mwambiaje Nagwa? Mademu achana nao. Chukua mmoja, mimi nichukue mmoja, tuishi. Hii mwanangu tuko tumeka maskano mpaka ninyanyua, kanivuta nini ile kanipaisha juu. Nikajua kama nimenyanyuliwa na winchi mwanangu. Lakini usizinga kama mwanangu, musi nipandishe kama hivyo nitakuzingua mwenyewe jao.
So kweli.
Hii mimi nakupanga. Sema nini? Sio kama mimi nilikuwa muogopa. Oh, nimekimbizana naye. Tumezinguana. Sio kama namuogopa, mimi simuogopa wa nini? Wapi mimi namuogopa yule?
Sawa.
Yule boya tu mwenyewe nilikuwa namfanya chochote, sema basi.
Wewe nakujua wewe Nagwa muogopagi wewe. Una nguvu wewe.
Mimi nakwambia naona hata habari zako hapo.
Kwani mimi sina kusupport ndugu yangu? Umesikia? Sikia ngombe kitu kimoja. Unajua wewe, cha kwanza naweza nikasema akili una mara mbili. Nilikwambiaga Nagwa ndugu yangu uwezo ukawezana naye, mimi nimeshinda. Yule jamaa ni mafia, usichokijua. Yaani ile mwangu katili kishenzi kama jangili. Yaani yule mwenzako kukuchinja wewe kukufanya supu, yaani hata sawa. Ana roho mbaya. Nagwa, ai ai ai, ana roho mbaya kishenzi. Wewe unachotaka kufanya kitu kimoja. Ungenisikiliza mimi. Umemfuata yule, sawa basi. Ungekuwa naye fresh. Bado Nagwa kwa roho mbaya yake yote, lakini kawapata watoto wale anawasaidia kama dada zake, eti wewe uanze kumapproach tena au sijui tuatongoza atakuelewa vipi? Nayo na bahati mwanangu wewe.
Unajua nini kwa nini muombea vile? Mule mwanangu sana tushafanya matukio mengi. Ushansoma?
Ukajua utamudu na mudu.
Nikajua kwamba mwanangu freshi, na mudu. Sema azingua nini? Sema ngombe kitu kicha wangu. Unajua mimi tumezingua na kitambo. Sema sasa hivi turudi tuwe kama zamani.
Wewe mwanangu kwa kama zamani sikata. Tunakuwa tu kama zamani marafiki. Lakini sinajua kabisa na rafiki nusu mnafiki. Umenisaliti lazima nikute mnafiki.
Hamna.
Nikwambie kitu. Wewe umeona yule wale wadogo zake wawili anaokaa nao? Kile kimoja kile kirefu kile kizuri zuri.
Yeah.
Mimi nilikifuata. Nimemfuata mtoto aenda dukani siku ile unaambiwa ta. Sasa ba mchana nikatulia. Tena liniagizo le mwanangu ule mwenye vilasta. Au sio? Nimuunganishie. Sasa vokuja naona mtoto kama kanikubali mimi nikimwangalia macho yake ananikubali, nikamsimamisha, nikampa sound. Kumpa sound unaambiwa mtoto anielewa. Hi Mungu so safe mwanangu, naangalia hivi ndo lile unaambiwa Israeli linakuja kaka lake unaambiwa limenitolea macho. Kamfukuza kwanza yule dada yake unaambiwa. Kamfukuza dada katoka nduki kaja kunifuata mimi kanambia ni wewe na sijui kanambia yale maneno yake sijui wewe bwana nitakufanya ulembe mimi nitakufanya wewe, akanitolea macho nikasema yeye sasa leo hapa hichi kifo.
Haja kufanya kitu.
Mwanangu kanisamee.
Mnasemaga nyinyi. Naweza kakafanya mambo yake afu umekausha kimo unaona ajabu.
Acha ujinga.
Asi kama kakupiga makofi.
Nitakubadilikia ndugu yangu. Mimi mwenyewe mafia zamani.
Kakupiga makofi bwana.
Anipiga makofi mimi mwanae.
Piga tano. Sema nini mwangu twenzetu basi. Tukangae tukasangalai nini mazingira nini sio unajua?
Akwenda ninaenda lakini bado bado kwanza sijala. Maskolodini mambo ya mancha.
Asi ndo tunaenda kufanya mpango wa msosi sasa wewe boya nini unakakaje hapo?
Abasi sawa.
Yaani mwenzako asikwambie mtu, roho inaniuma sana sana kwa mambo ambayo anatufanyia kaka yetu. Utafikiri nyumba ya kwake kati nyumba ya baba yetu wote. Sisi wa kuhangaika hivi unajua.
Yaani ndugu yangu, wewe hutakiwi kuwaza kwa chochote mpaka sasa hivi. Wewe hapo unatakiwa tu yaani umshukuru Mungu kwa yote na kila kitu kinachotaka kutokea.
Oh, vipi?
Tena hicho mbeba umewasilini.
Ah, na yeye acha ombea. Mambo vipi?
Poa.
Umbea kuuliza tu jamani.
Sheria au sio?
Sheria. Mimi sio kuona.
Wewe naye nini bwana, tulia babu.
Jamani naona tu jamani kaka jamani.
Acha muda wifi yako umokatia kamshange, kuna kijikuku na kijidali chake.
Embu. Nachungulia umruhusu.
Uchungulie vipi?
Haya basi ameisha, ngoja nikaandae.
Fanya hivyo vipi lakini?
Fresh.
Mzima.
Kijugali kile kamshange.
Yaani ndo naenda kukiweka hapa sasa hivi.
Baridi, mimi ngoja nitule hapa down. Sheria.
Mama, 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 natafuta. Mama, usinipige. Mama, usinipige. Mama, nakuomba.
Nakuomba mama, nakuomba natafuta mimi sijafukuza miaka muda hapa. Mama nakuomba, mama nakuomba natafuta mimi natafuta kila muda. Mama, mama nisamehe. Mama sijafukuza, nisamehe mimi. Jamani. Dada, samahani, samahani. Samahani dadangu. Mambo. Samahani, natafuta wadogo zangu wawili. Wembamba hivi, weupe. Kuna kama mapacha lakini hapana. Mmoja ana miaka 18, mwingine miaka 16. Umewaona wasichana wawili labda wamepotea au wamepata tatizo lolote?
Hapana kaka.
Dadangu, labda umesikia kwamba kuna tukio la ajali hivi huku barabarani?
Hapana.
Hawa hapa ni. Hawa hapa. Ngoja. Hawa hapa. Umeona? Naomba nielekeze dadangu, naomba au twende nakupata hela.
Subiri kwanza. Mimi hapa sikia.
Nipeleke.
Hapa mimi niliwaona stand. Kuna jamaa mmoja vile aliwachukua, ana mirasta mirefu alafu amechora tattoo mwili mzima. Amewachukua. Lakini mimi nikajua labda sio ndugu yao, sijui, lakini mimi nimeona amewachukua.
Twende ukanionyeshe dada, twende ukanionyeshe.
Wewe kaka,
Nakuomba dada, nakuomba.
wewe umjui yule kaka yule. Wewe umjui. Ila ungemjua hata usingeniambia hivi. Au historia yake una?
Dadangu, hao ni wadogo zangu mimi, damu yangu hawa, lazima niwatafute. Naomba basi nielekeze.
Kaka ana matukio ya hatari hapa mtaa mzima huu wanamuogopa. Polisi wenyewe wakija, yaani polisi wenyewe wanamuogopa. Mimi siwezi kaka, kweli siwezi.
Naomba basi unielekeze dadangu, naomba unielekeze.
Pita njia hii hapa, nenda hivi, panda juu kule, nenda kamuulizie. Kamuulizie kuna mpaka na mirasta.
Wapi?
Wewe pita pita, nenda tu hivi juu.
Pale nakata huko na unaenda huko.
Nenda kulia. Nenda kulia kaka.
Samani. Safi za size. Samani, nilikuwa naulizia kuna wadogo zangu wawili ambao wamepotea. Au kama wanafanana hivi. Sijui umeona mabinti wote huko labda na zurura zurura hawana sehemu ya kukaa.
Kwa sababu unapishana na watu wengi, kwa hiyo siwezi kujua ni nani. Ungekuwa labda na picha unatembea nayo hivi ingekuwa ni vizuri zaidi.
Picha nayo. Picha nayo. Hawa hapa. Vipi bro?
Au mimi nawafahamu.
Brother. Asante. Asante brother. Naomba unipeleke.
Mpaka mtu anakaa naye pia namfahamu. Lakini yani mimi kupeleka atakuwa shida sana kwa sababu mshikaji nilikuwa naye karibu hivi marafiki, afu kaja kunizingua, kaja kunileta mpaka mapanga nyumbani.
Brother, ni wadogo zangu. Hebu angalia jinsi mimi ninavyowatafuta. Na siku tatu mimi sijala unajua.
Sawa.
Naomba tu brother, naomba unipeleke. Mimi ni mwanaume mwenzako mimi. Naomba tu nipeleke brother, nitulie tu.
Samani, samani, samani. Yaani mimi siwezi kukuelekeza hicho kitu. Labda utafute sababu mwingine ukauliza ulizia unaweza ukapajua.
Wewe brother, mimi nakwambia nipeleke mwanangu, mimi nateseka.
Sasa unaniomba unanifokea?
Sio nakufokea brother, hebu vuta picha kwamba wewe ndio, hebu vaa viatu vyangu, wewe ndio wewe mimi sasa. Hebu kuwa na huruma kidogo mshikaji wangu.
Tafuta sababu mwingine, mimi siwezi kukusaidia bwana. Unaniingiza matatizoni mimi.
Basi nielekeze.
Sitaki, nenda bwana wewe.
Nielekeze basi mwanangu, nipajue tu.
Achana na mimi.
Una roho mbaya sana wewe. Alafu watu wanasuka nywele kama wanawake wanakuwa na roho mbaya kishenzi yani. Sasa mtu kunielekeza tu mtu hapa hapa. Sasa unapita wapi?